Tuzetu. Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic ya Gospel Say. Nyuma kamera niko na Director Say, bila kumsahau BNS from USA. Na kama is the first time kuzungukia kwenye screen yetu ya VibrationsTV, fika subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa zetu muhimu. Leo kwa exclusive interview niko na brother hapa, moja kati ya wasanii wanaofanya hip hop. Tutakwenda kujua mambo mengi kutoka kwake. Inakuwaje brother?
Yeah, fresh bro.
Nyawa.
Yeah.
Wanaume wake ile kichizi yani.
Kidogo tu.
Au sio bwana?
Yeah.
Direct. Niseme mtu wa mambo mengi sana. Watazamaji toka VibrationsTV wanatamani kukutambua kwa majina.
Yeah, mi naitwa DIRIOUS Red Pen, yeah.
There is
DIRIOUS Red Pen.
Hilo jina kama la Kiingereza hivi.
Amna, kawaida kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Mbona kwa jina lako kuna neno ambalo linaitwa red pen, yani kalamu nyekundu. Kwa nini ukaamua kujiita Mr. Kalamu Nyekundu?
Yeah, kalamu nyekundu kama unavyojua maana kalamu nyekundu ni kwa sababu ya kusahisha. So ina maana kuna mambo pale nitakayofanya kama vile kusahisha.
Mambo yatakiwa sahihi.
Yeah.
Kama mambo gani ambayo unastahili kusahihisha ambayo yalifanyika ambayo yalikuwa vibaya?
Yaani ikiwa kuna watu wamepeleka nyayo vibaya, mi nafika pale nasahisha. Ikiwa umepiga kazi vibaya au kama ni mziki au ni kama mziki like a rap, so inatakiwa kwa style fulani, mi nakuja pale na correct, yeah.
Ya, kama msanii gani ambaye uliwahi kukosea wewe ukamsahihisha?
It's like siwezi nikaongea hapa but ni wengi sana tu, yeah.
Ni wengi sana.
Yeah.
Na I guess kwamba hawana idadi.
Yeah.
Unajua GKG Professional ni mtu ambaye anatamani kujua vitu kiundani zaidi, ndio maana leo niko hapa natamani kujua mambo mengi kutoka kwako bro. Ni wasanii gani hao ambao uliwahi kukosea kwenye muziki ukawaelekeza namna gani ya kufanya?
Yeah, nimeshasema kwamba ni wengi bro, ni wengi, yani hawana idadi sometimes as I can say.
Ya DIRIOUS Red Pen, tunatambua kwamba unafanya hip hop. Lakini hip hop yako unatumia lugha ya Kiingereza sana. Vipi? Ili swala likoje bro? Na kwa nini uliamua kutumia lugha ya Kiingereza?
Yeah, mimi nimeamua kupiga lugha ya Kiingereza kwa sababu ya mimi ni mtu ambaye waga naishi kwenye maisha yale ya changes. Ina maana waga sitaki kitu kiwe yani the same, so it's like nikishafanya kitu ambacho kinakuwa kidogo na mabadiliko hapo kunakuwa kidogo ile motivation is like hata mafans kidogo watakuwa like wanajaribu ku take a look, you know? Yeah.
Kwa hiyo maana Kiingereza hapo kipo au sio?
Yeah, kimelala nusu.
Kimelala.
Yeah.
Basi kwa kuwa unatumia lugha ya Kiingereza kwenye kazi zako, mimi nitakuwa nakuuliza maswali ya Kiswahili lakini unanifafanulia kwa Kiingereza, au sio mwanangu?
Yeah, samba samba.
Kwa kuwa umesoma Kiingereza na unakitambua vizuri na baadhi ya kazi zako nyingi sana unatumia lugha ya Kiingereza, basi maswali yangu yatakuwa ni ya Kiswahili ila kuna namna fulani utakuwa unajibu kwa Kiingereza, au sio ndugu yangu? Majuzi juzi hivi kama sijakosea kuna kazi uliachia TikTok, ni coming soon ila bado hujaachia, ila uliachia TikTok ambayo inaitwa DRX. Ile ngoma ya DRX, tunatamani kujua kuhusiana ile ngoma ya DRX mpaka muda huu bado haijawepo jijini YouTube. Nini shida ambayo kinasababisha ile ngoma mpaka sasa hivi jijini YouTube video haijapatikana?
Yeah, ngoma bado haijapanda kwa sababu ya management cases, so it's like kuna mambo bado nazidi kuyapika au nazidi kuyafix, so mambo atakapokuwa okay, I think everything is going to be okay. Yeah.
Kwa mambo yakiwa fresh.
Yeah, mambo yakiwa fresh tunajaribu kupost, yeah.
Alafu kuna timu ambayo niliona ulikuwa nayo pale kipindi unaachia kipande kidogo ama challenge ya DRX, kulikuwa na timu fulani hivi ambao waliperform kwenye ile video yako. Vipi, ile ni timu yako ama ni watu ambao wametoka mbali?
Yeah, ile pale ni timu yangu, ile pale ni timu yangu, ndio timu ambayo nafanya nayo kazi kwa sababu wale pia hata unavyoona ni wajanja sana, ni wajanja sana japo kidogo is like si kwamba hapo underground usiwachukulie chini sana kwa sababu wale ni watu ambao kidogo wana brand zao, wako expensive, so it's like nikawa nimewachukua kwa sababu pia nao wametokea kunikubali, nikawa basi sio mbaya, ngoja tufanye kitu, na tulivyokwenda kule ndo tukawa tumeachia kitu. Hata zile idea ambazo ulikuwa unaona mambo yanakakaa pale walikuwa ni wenyewe ndio ambao walipanga, maana mimi mwenyewe sikutarajia kama kitu kingekaa kikali. It's like tulikuwa ghafla tu wakaja akanichukua, bro, let's do this and we, you know, yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Hapo ndo nimejua kama DIRIOUS Red Pen Kiingereza kimelala. Nimejaribu kufuatilia kazi zako DIRIOUS Red Pen, hakuna collab ambayo uliwahi kuifanya tokea kuanze muziki wako wa hip hop. Vipi? Ili swala unahisi labda ni management ama ni swala tu hujalipangilia kichwani mwako?
Hilo swala sijalipangilia kichwani kwangu kwa sababu bado I still like bado sijahit, bro. Sure. So it's like kuna mambo nataka niyafanye. It's like nataka kwanza kuna level ambayo mimi nataka nifikie. Yapo nitakapofikia hiyo level ndipo nitacheki namna gani hata something like collaboration naweza nikacheki namna gani sasa nikaanza kufanya, lakini it's like collaboration is zipo like somebody like maybe come anakuja ananiita, "Yo nigga, let's do this," and I say like, "No, no, nah, yeah, you know, yeah."
Au sio bwana?
Yeah.
Tuzungumzie kazi zilizopita. Hivi ni kazi gani ambayo uliwahi kuifanya kipindi cha nyuma ambayo inafaa kukumbukwa mpaka muda huu tunavyoongea?
Unaniuliza mimi?
Ya, kazi zako namaanisha muziki ambao uliwahi kufanya siku za nyuma ambao kwa upande wako unahisi ndio umekufanya mpaka muda huu una fly.
Yeah, kazi nyingi sana, yeah, kazi nyingi sana, lakini ipo kazi ambayo huenda is like inaweza ikawa imekuwa like imechukuliwa big, lakini mimi mwenyewe bado sijachukulia big. So kwa muda huu siwezi nikaongea kwa sababu bado kuna mambo mengi ambayo mimi bado najaribu kuyacheki na always like naweza kusema kwamba nachekia one day, yes, yeah. Ikiwa kwamba nimefanya kitu afu mimi mwenyewe nikarizia, hapo ndipo nitasema kwamba yeah, pando kitu ambayo ime, yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Basi tungetamani kujua faida ambazo umezipata kwenye muziki. Alafu hapo kwenye faida tunatamani kusikia ukizungumzia faida za muziki kwa lugha ya Kiingereza ambazo umeshazipata na ambazo unaendelea kuzipata mpaka muda huu.
Yeah, faida nyingi sana.
In English, bro.
Yo, yeah, we try to get a lot of benefit like game management. You know, it wasn't easy because I did not think or expect maybe I began management, but through my English skills that I try to do the interviews, you know, on the social medias, and I done got somebody just was like, "Yo, nigga, I just need to do jobs with you." So now, like, and then we just getting some connections that people are coming across the world and they need to now talking to us, like, you know, it's all about the things that we're trying to do right here. Yeah.
Sure.
Yeah.
Where do you study English, bro?
English, I don't study English. American Ministries, yeah.
Ministry.
Yeah.
Ya, kitu kama changamoto ambacho unakipitia kwenye kazi zako na ambacho uliwahi kukipitia, kitu kama hicho. In English.
Okay, I don't get some challenges. I don't pass some oh damn, like he's like, let's say some concerts that I try to pass. He's like, when you sing there, that be time you be singing something like it, you feel like now nobody just like it. You just getting all your niggas are coming across and say, "Nigga, what you did was right." But when you feel now across this, some people are coming on and say, "Nigga, what you did is like you did nothing." So trying to get only just like composing a new song that's be looking like this great one. You know what I'm saying? So it's like I just got that and I feel like I did nothing myself. Why my niggas came on and talked to me and shit, but you know, I just need to first doing a big thing, something that I be trying to say when I gotta do this, everybody's trying to like it, and then if a lot of people don't like it, I feeling cool, and I just getting that hurt. I'm saying let me just trying to also go, I'll move forward on doing another hit that should be bigger than the one that I done do back day. Yeah.
Oh, Darius. Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, endelea kuwekeza muda wako ili upate vitu bora zaidi kutoka kwa DIRIOUS Red Pen. Bado tunaendelea kupiga naye mastori kwenye mic ni GKG Professional wa Gasco Say. Nyuma kamera niko na Director Say, bila kumsahau. Brother, tumesikia kuhusiana na changamoto ambazo unazipitia kwenye muziki wa hip hop unaofanya hapa kwetu Camp. You know, nisiwe mwingi wa maneno kwa sababu muda sio rafiki, alafu nimekuta mazingira fulani hivi, alafu uko busy zako na kuandaa muziki mwingine ambao tutegemee soon hivi. Nenda direct kwenye kazi ambazo ziko down, ambazo ziko chini, ambazo bado hujazifanyia chochote kile cha kuziachia wala hujafikiria kuziachia. Ni kazi ngapi ambazo umekwisha kuziandaa ila bado hujaziachia? Tungetamani kujua kitu kama hicho kutoka kwako bro.
Yeah, kazi ambazo nimesha rekodi au vipi?
Ambazo umesha rekodi ambazo bado hazijaachiwa wala challenge haijafanywa challenge yoyote.
Kwa sasa zipo ngoma karibia 6. Yeah.
Sita.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Oh, mwaka huu unakuja na moto mwingine.
Yeah, it's like that. It's like kipindi nitakapoanza au kuachia hit hii hapa is like advanced tunaongea, but kipindi nitakapoanza kuachia hit ina maana hapo ndo nimeingia kabisa kwenye kazi, kwa sababu kitu ambacho mimi sitaki nifanye niingie mguu ndani mguu nje. Mimi nataka nishaingia niingie na mambo yabadilike basi na tweet, yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Wewe Dirius.
Yeah, DIRIOUS Red Pen, yeah.
Nisiwe mwingi wa maswali kwa sababu naonekana maswali mengine ni kama vile hawezi kupata nafasi kwa muda huu, yanaweza kupata nafasi kwa muda mwingine. You know? Kwa sababu wewe ni msanii ambao unatambua Kiingereza na unaimba Kiingereza, tungetamani kujua vipi kuhusiana na ile song ambayo alipiga Nyagomeni ambayo ilikuwa ni ya Kiingereza. Wewe kama wewe uliona Kiingereza alichokitumia mle, kwa upande wako ulikichukuliaje kile Kiingereza ambacho Nyagomeni Beberu alikitumia kwenye Is My Time?
Yeah, Kiingereza kipo sawa. Yeah, kipo sawa. Yeah, it's like accent napishana, so kuna accent ambayo unaweza kutumia na mwingine akatumia ikawa ipo tofauti. Alafu kiasi kwamba alisema kwamba yo mimi sijui Kiingereza, it's like someone else alinikuja akanikomposia, so yani labda kuna yani ipo sawa, ipo sawa, yeah.
Ipo sawa.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Hautaki kuweka makosa yake.
No, ipo sawa, ipo sawa. Yeah.
Ya, tungetamani kujua kwa hapa kwetu kempu ni msanii gani ambaye anafanya hip hop ambaye anafaa kulinganishwa na wewe, ikiwemo kina Wiz Genge, Lucifer na wengine wengi marapa ambao tuko nao hapa kwetu kempu. Unahisi wanaweza kulinganishwa na wewe kweli?
Ina maana unauliza kwamba msanii ambaye yani is like tukiwa kwenye uwanja wa vita naye is like tunapimishana au vipi like?
Ya, kama hivyo yani.
Yeah, ni mimi mwenyewe tu.
Hakuna ambaye anaweza kulinganishwa.
Yeah.
Sio Wiz Genge, sio Lucifer.
Nobody. Nobody.
Wote wakufikia.
Yeah.
Ina maana wewe unakuja na vitu adimu sana, au sio bwana?
Yeah, mimi pigo zangu ni za high levels. Kwanza sisomeki, sitabiriki. Alafu yani sipo kwenye mfumo mmoja. Ina maana nipo pote pote. It's like unaweza ukiingia huku mimi nitakufollow, ukiingia huku mimi nitakufollow, na pia nina nyayo zangu ambazo ni za kwangu mwenyewe. So it's like nikishapiga huku najua hapa nobody can reach here. So yeah.
Sio bwana?
Yeah.
Yaani kwa upande wako unasema hakuna kulinganishwa na wewe, ikiwemo Nyago Man, no? Wiz Gang, Lucifer na wengine wana hip hop ambao tuko nao hapa camp, wote hawakuwezi, kwa maana unapiga vitu ambavyo ni high level, au sio?
Yeah. Maana it's like unaponiwekea wasanii kama nao ni kama vile kidogo unakuwa kama vile unashusha mind yangu, kwa sababu mimi ninapowaza na hapo kidogo panakuwa ni sehemu tofauti sana. It's like yani ningependa hata hizo swali isiwepo, kwa sababu unaona bado unanirudisha nyuma sana. Yeah.
Basi unategemea kuwa mtu gani miaka 5 ijayo mbeleni?
Yeah, mimi nategemea kuwa mtu mkubwa kwa sababu mimi nina life yangu ambayo ipo kwenye image, okay? Yani na imagine na okay, it's like na imagine, okay? Yeah, kuna maisha ambayo mimi waga nayawaza, so it's like kuna sehemu ambapo tutasema kwamba miaka 5 ina maana nitakuwa tayari nishakuwa mbali, kwa sababu kuna kalenda yangu mwenyewe ambayo tayari nimeshakuwa nayo, nimesha set, nimesha fix mambo yangu, najua huu mwaka nitaingia hapa, huu mwaka nitafika hapa. It's like, you know, it's like I can say only nitakuwa nipo big person and I be cool, yeah.
Sio bwana?
Yeah.
Kwa umesema baada ya miaka 5 utakuwa ushakuwa mtu mkubwa sana.
Yeah.
Na tukitamani kujua ni msanii gani ambaye anafanya hip hop ya English ambayo wewe waga unampenda, yani unataka uwe kama yeye au unataka uwe kama zaidi, yani uwe zaidi yake?
Msanii? Yeah, mimi nafuatilia wasanii wengi bro, wasanii wengi sana. Sasa msanii kidogo kwa sasa ambaye kidogo waga namfollow sana, au msanii ambaye mimi waga kidogo nampenda sana waga ni J Cole.
J?
J Cole.
Ambao waga unamfollow.
Yeah.
Ndio ambao unakubali kazi zake.
Yeah.
Kwa ikitokea fursa unaambiwa kwamba uchague msanii ambaye unataka upige naye collab kwa muda huu, unaweza kumchagua msanii gani?
Duniani?
Duniani.
J Cole, bro.
J Cole.
It's like Lil Wayne, whatever, whoever. Yeah.
Oh. Okay. Ni sio mwingi wa maneno. Ningetamani uwaoneshe watazamaji wa VibrationsTV kile ambacho uko nacho, kile ambacho kiko ndani yako. Mic ya kwako ibaza. Song moja matata sana.
Kitu ambacho niko nacho.
Yeah, chukua mic ya kwako. Ya, kitu kidogo ambacho
Kwa hiyo unachotaka niimbe?
Ya melody fulani hivi au zile za kona nini, yale makona makona yako yale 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 tu.
Okay, let's go. So what you need me to sing right here is actually because of the name type. You don't think maybe I'm judging you. I just need to know something from you. Yeah. My whole life been a hustling. Ladies, I needed somebody to cash my body. Sometimes I needed some ladies. Oh. Yeah, kidogo bro. Yeah.
Au sio bwana? Basi neno moja kwa watazamaji toka VibrationsTV.
Yeah, naweza kusema tu wanicheki kwenye site yangu na wajaribu kunifollow ili tuweze kupushiana, kwa sababu life bila kupushiana is like nothing. Yeah.
Sio bwana?
Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, mtangazaji wako ni GKT Professional kwenye mic ya Gasko Say. Nyuma ya kamera niko na Director Say. Na sina mengi ya ziada. Ciao.